Suala la kutohusisha wakazi kikamilifu kutoa maoni kwenye zoezi la kuandaliwa kwa bajeti limetajwa kama kizingiti katika kuafiki uwajibikaji wa huduma katika serikali za kaunti. Hilo limejitokeza kwenye kikao kilichowaleta pamoja wadau kutoka mashirika ya kijamii kutoka kaunti 10 wakisema wako tayari kufika mahakamani kuhakikisha zoezi hilo linaendeshwa kwa uwazi. Mkazi wa kaunti ya Bungoma anasema kuwa mfumo wa kuchagua wanaohudhuria vikao hivyo unastahili kuhusisha kila kitengo katika jamii, akisema bajeti inashughulikia maisha ya kila Mkenya. Afisa wa shirika hilo anasema kuwa wamejitolea kutembelea maeneo tofauti ya taifa kutoa hamasisho, akisema sheria inastahili kuchukua mkondo wake kuhusiana na suala hilo.
We are very determined, and CSRG, this is what we are saying, and we are saying it clearly, that counties should be ready to repeat this process because we are not taking it lightly. We are going to court because of the evidence we have gathered across the counties to make sure that public participation is really a representation of the interest and the decisions of the people. So from the information we have gathered, for the first time, we are going to court on matters concerning public participation, especially in the budget cycle.
And as the budget cycle continues, today we are using this opportunity to call upon the County Treasury of Bungoma and other departments involved to release the outline for the sectoral hearing, because as from 1st of September, a sectoral hearing should have begun. But as we are speaking today, we are not aware of the key dates for sectoral hearing, so that our voices can be heard.
Hiyo ya kwanza ni kuoneshana, ni kwenda kotini ili hizi budget process ama CADP ziweze kurudiwa na zifanywe vinavyofaa. Kitu ya pili, tukienda pale kotini italete wale wakubwa magavana na watu wao watajua ya kwamba si mchezo tena, na lazima watu wahudumiwe kulingana na katiba ilivyoashiria.